Mbona umeniitia huku? Yaani ibidi tukae kule tuongee, lakini nashangaa umeniitia kwa huko nyuma.
Sasa mwalimu, ule ofisini wapo watu kibao wamejaa. Kwa hiyo kuna muda huwezi ukaeleza shida maeneo yale.
Ah, hapo
Ndio maana nikasema ngoja teacher nimvute kwanza huku nyuma kidogo, tujaribu kuzungumza tuone nchi inaendaje. Mama Samia taifa lake linaendeleaje na vijana wake kwa ujumla.
Hapo nimekuelewa.
Nafikiri mwanangu amefika leo.
Eh, yupo.
Yupo.
Na leo kawahi kabisa.
Amewahi? Mimi huyo nimemsisitiza kabisa wai shule.
Sana nampenda mwanao msafi, yaani anakuja shuleni, yaani mnamzingatia ni msafi.
Mimi huyo. Alafu usiseme mna, sema una. Kwa sababu wewe mimi single father.
Ah, sasa
Yaani umeniona hapo mimi single father.
basi nilikuwa yaani hiyo nilikuwa silijui, nilikuwa najua mama yake ndo anafanya hivyo vitu.
Mimi ni single, napambana mpaka mtoto anakuwa vile.
Hongera, unajitahidi.
Napambana sana, naingia YouTube naangalia tutorial, nafanyaje ili mradi mtoto nimweke kwenye mazingira sahihi.
Hongera, unajitahidi. Na mwanao ana akili.
Kweli?
Yaani maendeleo yake sio mabaya.
Okay.
Ana akili yani.
Sawa.
Sababu hapo tukimkazania hivyo hivi na hivi.
Kuna kitu tunapata.
Namuona mbali, namuona mbali.
Basi mimi nashukuru.
Alafu kingine ana mwanao kama ana kipaji cha mpira hivi.
Anacheza mpira?
Hey, yani umwambie sijui mambo ya lede, sijui kamba mwenzako hata umkute. Yaani uwanjani alafu mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike lakini unamkuta uwanjani anasakata nini boli.
Sasa ule sasa hapo hawezi akakomaa kweli?
Yaani yale kwamba kwake kwamba ni kama mazoezi pia.
Yaani kusema labda ile anakomaa miguu.
Ah, bwana. Yale kama mazoezi tu.
Mwisho wa siku.
Ukimwendeleza pale ukamzingatia, baadaye namuona mbali sana kwenye taifa letu. Atena mpaka manje huko. Aya, tuache hayo yote basi. Nakusikiliza shida yako.
Shida mimi ilikuwa ni kujua tu maendeleo ya mwanangu na pia nije nikupe hongera zako kwa sababu alinionyesha akaniambia mwalimu wetu wa darasa ndio yule pale. Na nimeona CV zako zipo vizuri.
Ndio hivyo.
CV zako zipo vizuri ukisema
Tunapambana na vijana wetu hao.
Yaani ni mtu ambaye umekamilika kila sehemu. Mwalimu mzuri, unatoa elimu nzuri na mwanangu anaelewa. Yaani
Naomba mwanao ana akili, sijui kamlisi mama, sijui kamlisi baba.
katika viumbe vinavyoelewa. Mwanangu anaelewa sana. Sasa kitu kingine, mimi unavyoniona, mimi sina elimu kubwa kama ya mwanangu.
Ehe.
Sijasoma sana. Ndio nikawa nimepata wazo kwa jinsi wewe unavyomfundisha mtoto, kwa nini na baba na kwa nini na baba na mimi nisijifunze chochote kitu?
Yaani unamaanisha kwamba tutenge darasa la kwako wewe la jioni.
Darasa la jioni. Nikapata muda angalau wa wewe kunifundisha mimi vitu kadhaa kadhaa, ile elimu ya watu wazima.
Ulishia la ngapi?
Mimi nilishia la 4.
La nne. Kwa hapo unataka sasa tujifunze English course au?
Wewe tu utakavyoona elimu imekaa pahala pake, basi tupate wasaa huo tujifunze. Kwa sababu mwalimu bwana wewe. Na unaishi wapi? Unaishi wapi?
Mimi naishi Tabata.
Tabata. Basi Tabata sio mbali. Mimi kusema labda nakuja kule kwa ajili ya kujifunza ni sawa.
Haina shida, ni wewe tu muda wako unakaribishwa.
Hapo.
Niambie tu ni lini unataka uanze, nikwambie labda na gharama ambazo zinahitajika pale. Kuna madaftari, kuna vitabu. Ili uwe navyo afu tuanze vizuri masomo. Haina shida.
Ya sasa teacher, ukiachana na yote, mimi ni mzazi ambaye niko mwenyewe. Na naona kabisa wewe unaweza kuhandle kama unaweza kumfundisha mwanangu usafi na nini na vitu vingine.
Kwa nini tusipate ukaribu, umeona, ambao mtoto akawa anapata elimu na anapata matunzo pia, yani mtoto akawa yupo level akapata vitu fulani vimekamilika. Ndio maana nikasema mwalimu yupo, ngoja nikaongee naye. Na ukiangalia kabisa sisi ni watu ambao tunaendana.
Mbona mwanao anapata kila kitu?
Eh?
Kama kumzingatia, uliniambia nimzingatie mwanao, namzingatia na yuko vizuri. Sasa sijajua ukaribu gani unaoongelea wewe.
Mwanangu anapata kila kitu ila mimi ndio sipati kila kitu. Shida kwangu mimi. Kama na mimi utaweza kunisaidia itakuwa vizuri. Tukaa pamoja hivi.
Yaani funguka, kuwa muwazi, tuko pamoja hapa pia tuko pamoja.
Yaani mimi nataka kuwa na wewe teacher. Yaani tuwe hivi. Tuwe wapenzi. Unajua eh? Yaani wewe uwe baba, wewe uwe mama. Mtoto tumlelee. Na teacher, mbona hilo linawezekana? Si ndio? Au
Yaani kutoka kwenye heshima uliokuwa unanipatia mpaka unataka kuja kuvuka tena univue heshima ulionipa, si ndio?
Mimi nimeona mwanangu kama atafurahi.
Kwa hiyo unataka kuwa na mimi kwa sababu ya mwanao. Haui na mimi kwa sababu ya moyo wako, ila unakuwa na mimi kwa sababu ya mwanao. Ndio unamaanisha hivyo? Unajali furaha ya mwanao.
Yaani mwanangu na mimi si yale yale. Na nimeona mimi kama ukiwa unanitunza vizuri mimi. Ukinitunza vizuri mtoto si ndo anazidi kufaulu. Afu sikwambie mtu, mimi mbegu zilizobakia ni mapacha. Afu mimi mbegu yangu ustawi wake wote una akili. Atafikiria natoa vitu vyenye akili, afu nakutana na mwalimu. Umeona hapo? Umeona kitu kinachokuwa kinapatikana? Yaani tunazama genius. Iko hapo hapo teacher wewe nifikirie tu hapo.
Sawa, nipe muda nikufikirie.
Nikupe muda. Basi wewe katika daftari la mwanangu utaandika hapa.
Nitaandika nini?
Si kama nimekubali au pale pap, afu mimi nitakuja kukagua.
Nikiwa niko tayari nitakutafuta. Namba zako sinazo. Nitakupigia nini tukae tumfadishe mtoto tumwambie nimekubali, si kwenye daftari la mtoto.
Haya.
Sawa basi, ngoja mimi nikiendelea majukumu yangu.
Haya.
Uwe na mchana mwema.
Teacher. Safi kabisa. Akikubali naanzisha tuition.